My story.
My Story.
My story.
Sikiliza stori yangu. Mama yake Amanda na Risasi waliondoka mpaka pale gesti, wakaelekea mapokezi kuulizia. Lakini kabla hata hawajaulizia chochote, Amanda na mwanaume wake walitokea chumbani huku wakishikana viuno. Macho yalimtoka Amanda baada ya kumwona mama yake na mumewe tena wakiwa na watoto wao. Sasa tutaendelea na sehemu ya 10.
My story.
Mama, unafanya nini? Na alitaka kuongea Amanda, lakini mama yake alimkatisha na kusema, funga domo lako hilo chafu na usithubutu kabisa kuniita mama. Mimi sio mama yako. Aliongea kwa ukali mama yake, na yule mwanamume wake alishituka na kutaka kuongea, lakini mama yake Amanda akaendelea na kusema, umeamua kuacha familia yako na kuwa kahaba unayejiuza mchana kweupe? Hayo ndio maisha uliyoyachagua? Yaani wewe ni wa kumkana mumeo na kuwatelekeza watoto kwa ajili ya ufuska kweli? Aliongea mama yake Amanda kwa ukali, na yule mwanaume akamwangalia Amanda kwa taharuki na kusema, Amanda, ina maana ni kweli huyu jamani mumeo na hawa ni watoto wenu? Mbona ulisema humjui? Aliongea jamaa kwa taharuki, na Amanda akakaa kimya bila kusema neno. Jamaa akaendelea na kusema, kwa nini hukuniambia Amanda? Hivi unadhani huyu jamaa anajisikiaje baada ya kukushuhudia kwa macho yake unatoka kuliwa na mwanaume mwingine? Aliongea jamaa, na kabla hajajibiwa akaendelea na kusema, sikujua wewe mwanamke una roho ngumu kiasi hicho. Mimi na wewe mwisho wetu ni hapa. Sihitaji kabisa tena kukuona katika maisha yangu. Huyu ni mwanaume mwenzangu. Kama yeye umemfanyia hivi, na mimi ipo siku utanifanyia hivi hivi. Aliongea jamaa kisha akamgeukia Risasi na kumwambia, bro, samahani sana. Ulivyosema huyu ni mkeo mwanzo nilijua ni muhuni tu unataka kunivurugia. Samahani sana brother. Yaani najutia hata kukutana na mwanamke wa aina hii. Aliongea jamaa kisha akamgeukia na kumwambia, kama uzuri wako ndo unasababisha ufanye ujinga huu, basi huo huo uzuri wako utakupeleka pabaya sana. Futa kabisa namba yangu, usije ukanitafuta wala hata kunipigia katika maisha yako. Aliongea jamaa kisha akaondoka zake. Amanda alikuwa akajiinamia asijue cha kusema mbele ya mama yake. Sasa sikiliza, ujio wangu hapa sijaja kukugombeza wala kukuomba chochote. Alivunja ukimya Risasi kisha akaendelea kwa sauti ya utulivu, nimekuja kukuaga na kukuletea mtoto. Sitaki kukuachia mzigo na wala sitaki kukuacha huna pa kukaa. Mimi naondoka na nimekuachia kila kitu. Mengine nitajua mbele ya safari na mwanangu. Aliongea Risasi na Amanda akamwangalia kwa chuki kisha akasema, nenda kafie huko. Sasa kama ulijua unaondoka, kwa nini umemleta mama hapa na kuja kunivurugia kwa mtu wangu? Yaani mijanaume mingine mimi sijui ikoje. Aliongea Amanda kwa chuki huku akimshika mwanae mdogo Hidaya. Kusikia hivyo mama yake alimzaba kibao kwa hasira kisha akasema, shetani mkubwa wewe. Ni nini kimekupata wewe? Umekuwaje kwani wewe? Huyu mwanaume wa watu alikukosea nini mpaka unamfanyia yote hayo? Aliongea kwa ukali mama yake Amanda, na Amanda akadakia na kusema, simpendi mama, mbona unanilazimisha? Simpendi. Aliongea Amanda naye kwa hasira. Mama yake alimwangalia kisha akasema, humpendi? Kwa nini ulikubali kuolewa naye? Ulikuwa hivyo wewe? Si ulikuwa kama umetapikwa na mbuzi? Lakini toka umeolewa naye amekutengeneza unaonekana mwanamke, leo unasema humpendi? Sasa sikiliza. Huu ujinga unaofanya sasa utakuja kujutia huko mbeleni. Haya, mwanao huyo na kila kitu umeachiwa, nenda. Lakini kwangu usije ukathubutu kukanyaga. Nitakutoa roho. Alimalizia mama yake Amanda akitaka kuanza kuondoka, lakini Amanda akadakia na kusema, sasa mama, kwani mimi nimegombana na wewe? Si nime... Kabla hajamalizia hata kauli yake mama yake alidakia na kusema, kwani huyu mwanaume wa watu mligombana naye? Alikukosea nini? Au kuna ubaya gani alikufanyia mpaka unamwadhibu hivi? Aliongea mama yake Amanda, na kabla hajaendelea Risasi aliingilia kati na kusema, mama, hata usijali. Ila ngoja nikwambie kitu Amanda. Unamwona huyu mtoto? Katika maisha yako sahau kama uliwahi kuzaa mtoto anaitwa Moses. Lakini pia sahau kabisa kuwa uliwahi kuzaa au hata kukutana na mwanaume anaitwa Risasi. Mimi naondoka. Aliongea Risasi na Amanda akadakia na kusema, na wewe pia sahau kama uliwahi kukutana na mwanamke anaitwa Amanda. Yaani nakufuta kabisa katika memori yangu wewe na mwanao. Aliongea kwa chuki, lakini Risasi hakujibu kitu kwani alishaanza kuondoka zake. Siku hiyo hiyo Risasi alipanda basi na mwanae wakahamia kijijini kwao. Akaanza maisha ya kilimo huku akijiapiza kuwekeza nguvu zake zote kumsomesha mwanae Moses. Lakini kila akikumbuka ubaya aliofanyiwa na Amanda, alijiapiza kutokuja kumwambia mwanae kuwa na mama, na ndivyo ilivyokuwa. Kila Moses alipoulizia kuhusu mama yake aliambiwa mama yako alifariki miaka mingi iliyopita. Amanda yeye aliendelea kuishi mjini na mwanae Hidaya na kusahau kabisa kuwa aliwahi kuwa na mwanaume anayeitwa Risasi. Akapata mwanaume mwingine akaanza kuishi naye. Akaamua kabisa kubadilisha ubini wa Hidaya na kumpa ubini wa mwanaume huyo aliyeanza kuishi naye. Amanda alikuwa na mdogo wake aliyekuwa anasoma shule ya boarding. Alipomaliza shule na kurudi nyumbani kwa mama yake, lakini hakupapenda. Akaamua kwenda kuishi na Amanda.
Baadaye mdogo wake huyo akaingia katika mapenzi ya siri na mwanaume aliyekuwa akiishi na Amanda. Mwanaume huyo akamtorosha mdogo wake na hawakuonekana tena mpaka baada ya miaka mingi kupita, walipopata habari kuwa mdogo wake na mumeo walipata ajali ya gari huko mkoani Mwanza. Amanda hakujali sana, kwani alikuwa na chuki naye baada ya kumuibia mwanaume wake. Hivyo akaamua kuwekeza nguvu zake pia katika kumsomesha mwanaye Hidaya.
My story.
Ni hivyo ndivyo ilivyokuwa wanangu. Kwa hiyo makosa yote haya sio ya kwenu wala ya baba yenu. Mimi ndo chanzo cha yote haya. Kwa hiyo naomba wote kwa ujumla mnisamehe. Alimalizia mama Hidaya huku machozi yakiendelea kumtiririka. Ukimya ulitawala kwa muda, na baadaye nilivunja ukimya na kusema, okay, sasa tumeelewa. Nyie ni wazazi wetu na mimi na Hidaya ni kaka na dada. Sasa tuambieni sisi tunafanyaje? Kwa nini laana zenu zinatufuata sisi? Sisi tunahusika vipi katika madhambi yenu na ugomvi wenu? Nilihoji nikiwa bado nina uchungu mkubwa. Hakuna aliyejibu. Nilimgeukia baba. Kwa nini malaana yenu yanatupata sisi? Sisi tuliwakosea nini au tulihusika nini katika mambo yenu? Alafu kuhusiana na mahusiano yetu na mtoto wetu ambaye bado yupo tumboni, tunalifanyaje hili? Nilihoji na baba hakujibu kitu zaidi ya kunitazama. Mama naye alinitazama kisha kwa sauti ya upole akasema, Mobi mwanangu, tulishafanya kosa kubwa kwa wewe na dada yako kuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini tusifanye kosa jingine kuruhusu huyu mtoto azaliwe. Aliongea mama kwa upole. Nilimtazama kwa kumtolea macho. Unamaanisha nini? Yaani unataka mtoto wetu tumuue kabla hata hajazaliwa? Niliongea kwa uchungu, lakini baba alidakia na kusema, Mobi, hakuna solution nyingine hapa. Imagine mtoto huyu akizaliwa. Sawa, mimi ataniita babu na mama yako atamuita bibi. Ni kweli kabisa. Lakini je, atakuitaje wewe? Baba au mjomba? Kwa sababu ni kweli wewe ni baba yake, lakini pia wewe ni kaka halali wa mama yake. Pia atamuitaje Hidaya, mama au shangazi? Kwa sababu kweli ni mama yake, lakini pia ni dada halali wa baba yake. Hebu niambie Mobi, uko tayari hili litokee kweli? Aliongea baba. Ukweli ni kuwa baba alikuwa na pointi, lakini nilikuwa na vitu viwili vilikuwa bado vinanitesa: kumkosa Hidaya mwanamke wa ndoto zangu, lakini pia kumkosa mwanangu ambaye tayari alikuwa tayari kuja katika dunia hii. Iliniuma sana. Nilitafakari kwa muda kisha nikamsogelea Hidaya, nikamshika mkono na kumvuta. Alisimama, nikamkumbatia kisha nikamwambia, pole Hidaya, hatuna cha kufanya kwani ilishatokea, lakini sio makosa yetu, wenye makosa yao watayabeba. Nilimwambia Hidaya, naye akaniangalia huku macho yake yakiwa bado yamejaa machozi, kisha akasema, sasa tunafanyaje Mobi? Inaniuma sana unajua. Aliongea huku akiendelea kulia. Hatuna jinsi my little sister. We must get rid of the baby. Hatuna njia nyingine ya kuficha aibu hii. Nilimwambia Hidaya. Kwanza aliniangalia kwa kunitulizia macho baada ya kumuita little sister, na ghafla alitumbua macho zaidi baada ya kumwambia tuifiche aibu kwa kuitoa mimba. Alilia sana, lakini hatukuwa na jinsi. Tulikubaliana kwenda kuitoa mimba, lakini iwe siri yetu na mtu yeyote asijue kilichotokea. Ikabidi niwasiliane na daktari wangu, nikapanga naye miadi kuwa tutakwenda hospitalini kwake jioni ya siku hiyo.
My story.
Baada ya hali kutulia kidogo, tulikaa pale sebuleni tukaanza kuzungumza mengine baada ya kukubaliana kwenda hospitali kuitoa mimba na kisha kusahau kama swala hilo lilitokea. Lakini ghafla swala lingine likaibuka niliposema, sasa mimi maisha yangu yote nimeishi bila kuwa na mama, yaani nimeishi bila upendo wa mama. Sasa naomba mama na Hidaya mtahamia hapa moja kwa moja, maana sasa familia inatakiwa tujikusanye upya. Nilisema, lakini baba alinitazama ghafla na kudakia.
Hapana, haiwezekani huyu mshenzi ahamie katika nyumba hii, labda mimi niwe nimekufa kwanza.
Aliongea baba kwa ukali kidogo. Mama naye akadakia na kusema,
Sasa wewe utanizuia? Hapa ni kwako. Utanizuiaje nisikae kwenye nyumba ya mwanangu mwenyewe?
Aliongea mama naye kwa ukali na baba akadakia tena, nyumba ya mwanao? Angekuwa mwanao ungemtupa wewe? Unajua nilivyohangaika naye? Unajua tabu nilizozipata kumlea? Unajua tabu nilizozipata hadi kuchekwa na wanakijiji? Wewe ulikuwa wapi? Si ulikuwa kwenye ufuska wako? Leo nataka kuja kula matunda niliyoyapanda mimi? Haiwezekani kabisa. Aliongea baba kwa ukali na mama akataka kujibu, lakini Hidaya akaingilia kati na kusema, sasa baba, ina maana na mimi unanikana? Maana mama akiondoka hapa na mimi nitaondoka. Maana mimi nililelewa na mama na alihangaika kunilea na kunisomesha pia. Kwa hiyo mimi na mama tuondoke, ubaki na mwanaye uliyemhangaikia na mimi nibaki na mama yangu aliyenihangaikia. Sawa, tutaondoka. Lakini sasa naomba uniambie, na mimi nilikukosea nini mpaka unanifukuza? Aliongea Hidaya na baba akadakia na kusema, Hidaya, wewe huna makosa yoyote binti yangu. Wewe hapa ni kwako kwa sababu ni kwa kaka yako, lakini huyo mama yako alimkana kaka yako. Hapaswi kabisa kukaa hapa. Aliongea baba. Ikabidi mimi niingilie kati na kusema, baba, mama, Hidaya mdogo wangu, hii nyumba ni ya kwenu wote. Hii nyumba na nyumba zangu nyingine zote ni za familia hii.
Nimeishi na baba tu siku zote, sikuwahi kuexperience upendo wa mama na dada. Sasa acha tuwe kama familia kwa sasa, na mimi nijisikie kama nina wazazi. Labda hili litapunguza machungu nilionayo. Niliongea na wote wakakaa kimya bila kusema neno. Baba, wewe kama una tofauti zako na mama, mtatafuta jinsi ya kumaliza tofauti zenu, kwani hii nyumba ni kubwa, kila mtu atachukua chumba chake humu. Mama utakuwa na chumba chako, baba una chumba chako cha siku zote, hilo linajulikana. Na mimi na Hidaya tuna no, na Hidaya atachukua chumba chake. Kwa hiyo kila mtu ataishi katika chumba chake. Kama kukutana, tutakutana sebuleni kama familia. Kwa hiyo baba, hili liacheni, mtalimaliza polepole. Nilimalizia na Hidaya akanitazama, kisha akatabasamu na kusema, namshukuru sana Mungu kwa kunipa kaka mwenye hekima na busara kama wewe. Japo nina machungu ya kukukosa kama mume, lakini inatosha kuwa kaka yangu. Alimalizia Hidaya na baba akaingilia kati na kusema, baba alisema nini? Basi usikose sehemu itakayofuata ili uweze kujua nini kitaendelea. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification moja kwa moja kwenye simu yako ya kila episode nitakayoiweka. Lakini pia kumbuka kuniambia unanifuatilia kutoka nchi gani na mkoa gani. Hii itanipa motisha ya mimi kuendelea kukupa vitu zaidi. Lakini kumbuka hii ni My Story na mimi ni Director Mo. Ciao.
My Story.